Tutakuwa tunachekesha watu kule.
Kweli. Kabisa.
Tutakuwa na wasanii kibao, watu tunajua lazima tuwapatie watu platform.
Yeah. Kweli.
Ya, tuonyeshe kwamba tuna grow pamoja.
Yeah. Hivi wewe kama comedian, demu wako wanakuchukulia serious?
Hata nimeachwa na wengi kwa sababu ya jokes.
To to to. Give me overdose oh, nya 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 samangwe.
Kwa kweli.
Ai do do do. Eh. Now hebu tumalizie malizie cause time inasonga, wasanii ni wengi now. Let me hear from you. Msi ambaye ana watch for the first time, Mkwasi Papaa, top comedian in Coast region. Angetaka kumpata labda kwa mtandao wa kijamii, that is Facebook, Instagram, Twitter. Anafanyaje?
Ananifollow tu Mkwasi Papaa, comedian Facebook, Mkwasi Papaa Show on YouTube, Mkwasi Papaa on Instagram.
Yeah. Hebu tupigie, umeongea sana, tupigie joke, umeongea sana.
Nilikuwa piga joke. Unajua, ushawahi imagine venye DJ Afro akifika nyumbani, yeye huwa anaambia bibi yake.
Yeah. Yeah.
Nasikia alright kabisa mke wangu mpenzi mtazamaji. Kaniwekee maji kwa bafu. Na ukikataa mimi ni nani? Eke muda enganonye mami. Itakuja na maji PMG. Maat gurnet nikulipue mpaka upeleke maji kwa bafu. Hata kama wewe ni bibi ya DJ Afro, maji alifika kitambo kwa bafu. Sasa na imagine the same situation, tufike mbinguni. Alafu Yesu aseme Yesu amwambia DJ Afro hautaingia mbinguni kwa sababu katika movie zako ulikuwa unataja mambo ya gidhi nya, mambo ya kugusana, Unaona?
No, Yesu wa kweli Jafro.
Alafu usikie
Sasa Yesu unakosaje kuingia mbinguni? Na nimekuwa mzuri.
Sasa DJ Afro hawezi kubali. Anamwambia Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Isipoingia kuzi.